Sasa kuna tukio hapa linahusiana na kwamba ulinzi wa mtoto. Kuna mtoto wa kidato cha pili anaitwa Happiness Mdoshi, ana miaka 15. Huyu Jumatatu ya wiki hii kwa anajiandaa kufanya hiyo matayarisho ya moko, mtihani ya moko, wanaita pre moko. Sasa nyumbani kwake alikuwa wanafanya sherehe ya kuzaliwa, wanaita birthday. Sasa watoto wamezaliwa, happy birthday, wanaposhangilia wanamwagiana maji, wanamwagiana maji. Sasa kuna mtoto mdogo wa miaka 4, yuko darasa la 4, mtoto yeye akaona wenzake wote wanafanya sherehe ya kumfurahia, kumzawadia happy birthday huyu Happiness, na yeye akachukua akakosa maji, kulikuwa maji ya moto pale nyumbani, akamwagia maji. Kwa hiyo mtoto ameungua, si sana, lakini ameshindwa na kuendelea na masomo, kufanya mtihani hii ya pre-mock. Kwa bado narudi kwa wazazi kwamba tunaposema ulinzi wa mtoto ni mnyororo ule mrefu. Kwa mfano sherehe kama hii haikuwa sherehe kubwa hizo sasa, lakini wazazi walikuwa wapi? Kwa hiyo wataenda kusisitiza watoto, lakini hali ya huyu victim, huyu mtoto anaendelea vizuri, lakini ameshindwa kuhudhuria masomo kufanya mitihani ya pre, wanaita pre-mock. Sasa mtoto wa darasa la 4 hajui chochote, akaona wenzake wote wanamwagia maji, akaona na yeye kama anachelewa. Akaona naye anachelewa kwa sababu anaona kama ni zoezi la muhimu. Ndio maji yalikuwa kwa jirani kwake, maji ya moto, basi akamwagia. Si kwa chuki, lakini kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Sio ni mtoto mkubwa, bado ni mtoto mdogo, hajui. Anamuona kitendo cha kumwagia mtu maji ni cha muda mfupi, mbona yeye anachelewa sasa? Ndio akamwagia maji yale, na yeye amfurahie siku yake ya kuzaliwa, kumbe ameshamuunguza.
Mi nilijisahau tu nikachukua maji nikamwagia ya moto. Nilikuwa nimetoka na haraka ndo nikamwagia. Nilikuwa nimetoka kuoga ndo nikaenda nikavaa nguo nikamsubiri kwanza ndo nikamwagia maji ya baridi ndo nikafuatia ya moto. Mimi tu nilijisahau ndo nikayachota.
Kwanza kusikia leo tunacheza, leo tunajimwagia maji machafu, mikojo. Nikazani matani labda wanaongea tu, kumbe kweli. Kusikia wanaanza toka nje, akakimbia akaingia ndani humo kwenye kitanda cha huyu mama huyu mpaka chumbani. Kasema mbona mnaingia kwenye kitanda changu nimetandika? Tokeni nje. Akawafuata mule ndani akamwambia toke nje, toke nje, mnanichafulia kitanda changu. Mimi natandika mnaenda kunivurugia. Hebu toke, sio heshima, tokeni nje. Kweli wakatoka nje. Mwingine akawaita mtoke nje, wakatoka nje. Kukimbia kwenda kule wanacheka tu, haka nako kanafuata nyuma hako kadogo. Kufika kule kwa mwanangu hapo kwa wakulu, kumbe kuna wengine wako na wanamwandalia sijui maji ya uchafu ya nini. Kusikia yule mwingine mdogo akachota maji yale ya moto yaliyochemka ya fuko ya ugali, kamwagia mgongoni, huko kaja anakimbia. Bibi njoo nimwagie maji ya baridi. Kasema na mimi mchezo huo nimo tena. Toka hapa. Nikamwambia hebu toka hapa. Hebu njoo. Akavua nguo akatoa hii nguo, akafunua hivi. Kuangalia kwa amechubuka na nguo na amerowana humpoti. Amekuja kumfunua vidonda, nikaona ameshachubuka. Nini tena mchezo gani huu? Amenimwagia nani? Sira. Nikaenda kwa mamake hapo. Wewe wakule njoo uone mwanao alivyofanya huyu mwenzie, amemwagia maji ya moto. Amechubuka mpaka mgongo. Akasema mimi naumwa nimelala. Akasema njoo tuone. Akasema ah, kamwacha tu, yani natetemeka. Nikaja nikachukua mashika nguo nikaanza kuyafunga funga hivi na yale ya nani ya kwenye fuko ya ugali yale masizi kwa na parua na mafuta ya kula. Mamaka kaleta huyo hapo, tukamwekea huyo. Kasikia huyo naye anaanza kupiga mtoto, akawa nampiga kweli, piga piga, akaanza kupiga sasa tena nampiga kimuumiza tena, wawe tena wagonjwa wawili. Kasema penge mwacha nasi nakazania yule mgonjwa, mimi namtengenezea dawa masizi nini. Jamani, maisha gani tena amekuwa watoto wamefanya mchezo gani? Kwa nini mmecheza hivi jamani? Tusababisha jamani hata matatizo, halafu tena tuanze kukosana kulamua. Basi tu nikanyamaza tu, kawa tu kumwekea ya madawa na mafuta ya kula pamoja na ya masizi, basi tukalala. Sasa ndio kesha kaenda shule akashindwa kusema sisi kasoma nikikaa mango yananishika vidonda hapa vinanisumbua. Basi kwa kaenda kwa mwalimu jana. Ndakashinda hapo, alikuja hapo anikuta melala hapa. Nampulizia hivi ndio tukachukua na hiyo taarifa ya habari jana. Jamani, hapo sasa mlipokuja kutuona mnachukua taarifa hizo, tunaomba mwe mtusaidia na kama msaada sasa.
Mtusaidie kabisa. Kakidonge mama yake ni bubu, haongei huyo hapo, unamwona? Ndani mama yake mtoto wa kwanza huyu wa kwake, wa pili anamfuata huyo hapo kadogo. Ndio kanafuata huyo aliungua huyo. Na mama yake haongei wala hasikii. Ndio hayo sasa mimi.
Labda bibi, hebu unaweza ukatueleza ukatupitisha pitisha enzi zenu, labda huu mtindo ulikuwa.
Jina langu naitwa Happiness Mdoshi, nasoma form 2 Nyanza. Ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Nilimwambia Grace leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ndo akawa ananimwagia maji. Kwanza niliingia humo ndani, nilipoingia humo ndani, nikaingia humo, nikakaa humo. Bibi akaniambia nitoke nje, tutamharibia kitanda chake. Nikawa nimetoka, nilipokuwa nimetoka, kwanza baba mdogo ndo akaniambia siku ya kuzaliwa inatakiwa mtoke mmwagiane maji. Ndo nikawa nimetoka nje. Nilipokuwa nimetoka nje, ndo Grace akawa amenimwagia maji. Alipokuwa ananimwagia maji sasa nikawa narudi nyumbani kuja kuoga. Nikafika hapo ndo huyo mvulana akanimwagia maji huku, nikadondoka chini. Ndo nikaja huku nikamwambia bibi niangalie. Ndo nikavua nguo nikakuta nimebabuka. Alichukua mashika nguo akaanza kunipaka na akachukua na yale nyuma ya masizi, yale masufuria ambayo yako nyuma ya masizi, ndo akakwangua akaniwekea. Hali ninayoipata ni hali mbaya sana, hadi mtihani nimeshindwa kufanya. Sasa hivi hata siwezi kukaa, ni kulala na kusimama basi. Kweli nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi najisikia vizuri.